Kwa kweli hapa nilipo bado ndio nawatafuta wenzangu. Nitakujulisha nikishawaona. Kwa kweli maaskari wana shughuli kubwa hapa, wamepangwa mabarabara nini wapi kila kona. Ndio hilo nimeliona hapa.
Vipi hali ikoje? Nyie sasa waandamanaji mtaendelea kuandamana ama mmeshapata hofu baada ya kuona polisi?
Maandamano yako pale pale, ndio nawatafuta wenzangu. Niko hapa Dar es Salaam
Unawatafuta wenzako, kwani mmeenda kwa utaratibu gani hauwaoni?
na nimewasiliana nao, tutakutana tu, bado mapema sana mimi kuongea.
Vipi wakati wa kwenda hamjapata mushke mushke wa kukaguliwa kwenye magari?
Hawakujua maana kila mtu alienda na basi tofauti tofauti, na kwa mfano mimi sijavaa sare na sijabeba.
Kwa hiyo polisi wako kiasi gani katika maeneo ambayo unapita hivi sasa?
Kwa kweli ilitokea pale Mabibo, iliwakuta pale wako kwa wingi zaidi.
Maandamano kwani mlipanga kuanzia wapi mpaka wapi labda?
Hiyo sasa niko hapa Magomeni Mapipa kwa ramani niliyopewa na nafikiri maandamano ni kwamba kama yalivyotangazwa bado kwamba tunaelekea Mnazi Mmoja. Ni kwamba nilichofurahia ni kwamba maandamano hayajasitishwa. Kwangu hilo kubwa sana, maana yake tumechoshwa, tunataka kufikisha ujumbe na leo lazima tufikishe. Hakuna kitakachozuia leo haya maandamano, maana sisi tumejua, tunafahamu kwamba naliwaambia Watanzania kwamba hapa hapa tukikosea hapa tumekwisha. Hawa nyanyasaji wataendelea kutunyanyasa na tutapambana ni mpaka kieleweke. Hatuogopi lolote litakalotokea. Watanzania tumezidi uoga, tumepoteza haki zetu nyingi sana kwa ujinga.
Kuna mtu Baba Boni anaweza akajiuliza, wewe ni mzee, kwa nini usingebaki kwako nyumbani?
Siwezi kubaki nyumbani wakati nchi yetu inateketea, taifa letu linanyonywa na watu ambao wala hatukuwachagua, wako madarakani kwa kufanya wizi wa kura na uporaji wa ushindi. Ni kwamba nina moyo wa kufia nchi yangu.
Zile hoja ambazo watu wanaandamana, mnatamani kufikisha ujumbe gani Baba Boni?
Wa kwanza, ujumbe wa kwanza ni kwamba watu wanapotea, watu wanakufa, watu wanauawa, watu wanapotezwa. Hilo lishughulikiwe mapema, na tunataka kwamba waziri muhusika wa mambo ya ndani ajiuzulu, IGP naye ajiuzulu, na baadhi ya wengine ambao wanastahili kujiuzulu, kwa sababu hili jambo ni jambo ambalo linauma sana, na mapambano yetu yataendelea, na huenda tu haya leo ni mwanzo, ni mwanzo tu, tutakuwa kwenye mapambano kila wakati, na tunataka wapelelezi na wachunguzi wa swala hili wawe watu huru kutoka nje, Scotland Yard ikiwa ya kwanza na mapendekezo mengine yatakayotokea. Kwa sababu hapa tume nyingi zimeundwa, kuanzia tume zilizoundwa miaka 30 iliyopita ya kuchunguzwa na watu kutoka ndani, hakuna hata moja imejibiwa au imeshughulikiwa yale yaliyopaswa kushughulikiwa. Kuanzia tume ya Jaji Nyalali zaidi ya miaka 30 iliyopita, Francis Nyalali alipitisha maoni, yakaja maoni ya Jaji Kisanga, yakaja maoni ya Mheshimiwa Jaji Jose Warioba ambayo sasa hivi bado hayajashughulikiwa. Nawaambia polisi ya kwamba wasiwe kama robot ambayo ikisetiwa na mwenye robot inafanya kitu ambacho hata kama ni maafa, hata kama ni maafa kwa watu wengine na maafa pia kwa robot yenyewe. Kwa hiyo washtuke, kwa sababu nao ni binadamu, waangalie haki iko wapi. Maana wana haki na wao ya kutoa mawazo.